Ukiangalia hii video vizuri, kuna watu wanasema Patelo anapiga D na kuna watu wanasema D ni kulewa, amelewa sana mpaka sasa ni kuanguka anaanguka, so si kupigwa anapigwa. Lakini sasa hakuna sifa mbaya kwa mwanaume, hata sasa kwa mwanaume, kwa mtu tu yoyote, kama rumour ati wewe unapiganga partner wako. Lakini sasa hapa tuongelelee tu mwanaume, hakuna rumour mbaya kama mwanaume wewe unapiganga bibi yako. Sababu kwanza mazee tuko 2025, so kwanza kama wewe ni mwanaume unaweza kuwa unapiga bibi, wewe ni mtu mwenye uko nyuma kabisa kabisa kabisa. But pia ukiangalia vizuri mahali violence inaweza kuwa inatoka, tuseme hata ni ukweli violence iko juu. Ukiangalia hii video, ile design yenye Patelo anatoka ni kama ako na ngori, unacheki anatoka mpaka akiekanga ma middle finger huko hivyo. So kwanza ametoka hiyo place na vurugu, na ujue alikuja kupiga show. Patelo mwenyewe ni msanii, unanipata? Patelo hata ukiangalia vile ameshika mic huko hivyo kwa stage, mazee ameshikilia wife wake, bazenga amelewa, amelewa, anacheza tu ngoma hapo hivyo na playback. Yeye kazi yake tu ni kuambia wasee wagwan wagwan, come tuzitoke tujue nani nare, beast me ni wrong. Hey, Patelo buda, utapiga mziki mzee ama ni namna gani? Juu sasa huwezi endelea hivi na bado upige mziki. Eh? Patelo mazee, mahali nilikuwa nimeandika wa kudumu futa, andika tu Mad G peke yake. Na ukiangalia vizuri mazee, ndio ujue Mad G peke yake ndiye ako na akili kwa hiyo mbugi yote. Ile ngoma walifanya 2 years ago, ile yenye Mad G alikuwa anasema tupe miaka 2 utatuona na bling na pesa sijui kaza kuiba. Yeye tu Mad G ndio mwenye aliimba hiyo mstari. Ah, Patelo yeye alikuanga tu hapo hivyo, hata labda Patelo hataka kusikia mstari. Hey, mazee Patelo jo, vitu zimekuja uko place fiti. Niliona Jalasa akisema haezi aka advice mdosi. Hakuna ku advise. Niliona Jalasa amesema mimi nitawezaje ku advise someone richer than me. Patelo, hey, namna gani? Sasa tukuje kwa historia yenye Patelo anapiga wife wake. Kitu ya kwanza inafanya watu wanasema Patelo anapiga wife wake ni ukiangalia wife wake mazee, kwa ma interviews anakuanga very very reserved, very very reserved, very very. Hata in fact Mad G, big up bana, ndiye amerecord video fulani juzi Patelo Dia kibonga, tukakuwa Dia anabonga, unacheki anakuanga very reserved mazee, anakuanga amenyamaza. So story na cheki ni uoga ndio Patelo ameuzia wife wake ama ni aje? Juu mazee D anakuanga ametulia sana, but pia Joe unaweza sema ni character sana sana. Ile place yenye unajua mimi nimemcheki for long ni 2 hours zile zenye walispend pale hivyo kwa Obinna. Dem mwenyewe alikuanga ametulia sana. Na pia unajua nikiangalia ile design yenye Patelo alikuwa anajibu maswali kwa show ya Obinna, nilikuwa nasema huyu ni mtu ako na kichwa poa, like juu hiyo show nilikuwa naona ni kama Patelo alikuwa anapima Obinna. Ushiona zile zenye juu sasa tuseme tu kweli, si tunajua Dia yuko 29. Ai, hata si story, si okay, storage si important. Kuna maswali Patelo alikuwa anaulizwa, naona hataki tu kujibu ile tu clearly, lakini Obinna wewe pia unaweza danganya watu. Ulidanganya akina Patelo ati utaenda mtaani. Ni ngori mazee, big up, big up Obinna. Haya, tukirudi hapa hivi kwa D, kama anaweza kuwa anapigwa, wewe unachekiaje? Haya, lakini hebu achane hiyo part kwanza, tukuje kwa hii part ya kulewa. Unajua hizi vitu za kulewa, Patelo mazee, we mzee, we unasema we ni wa Kanairo na sasa we unakaa wa kukuja. We master, we si unasema umekuwa rima zote Kanairo, rima zote Kanairo mazee, wewe umeonanga wasanii wa gani? Hata ule msanii mwenye umependa kabisa kabisa kabisa. Ukiangalia hata akina Wakadinali waliacha kukuja na mihadarati mbele ya kamera. Kuna podcast pale YouTube ilikuwa inaitangwa ya Wakadinali, hebu mnichapie jina. Ilikuwanga walikuwanga wanakuja wanapiga mangwai zao hapo hivyo. Saizi ukiangalia hakuna mahali hiyo channel iko like hawafanyi hiyo shughuli tena. Na ni juu ya kudhani ati sasa unaweza kujiupigia. Like unajua Patelo, hizi vitu si ati ni wewe peke yako unatumia. Hizi vitu ziko kila mahali tunazitumia, lakini sasa wewe kukuja nazo kwa kamera mazee, umeenda kwa interview wewe buda, hata urespect ofisi yako ni namna gani mazee? Unakataa kurespect, lakini sasa uzuri unajua hii hata si ofisi yako. Uzuri yako sasa ofisi yako ni D. Na sasa story ni ati sasa wewe ushaanza kuwa unapiga ofisi yako.
Mbona mzee jo, mimi jo hata afadhali nikuwe niko na rume yoyote, afadhali useme mimi naye siogangi, useme mimi naye nanukanga mdomo, useme mimi ni yule mtu mbaya, lakini kupiga bibi, kupiga bibi jo ni story ingine noma. Sasa mazee Mad G, wewe ukikuanga tu hapo hivyo mazee, jipange jipange, unacheki D of course ako pake, jipange jipange mazee, ikiwezekana kama mansion kako, sababu mazee Patelo na D inaenda kukua ugly. Juu hebu imagine hivi sasa ndio vile iko. So unaweza imagine kejani sasa inakuanga tu ni kubebana nini. Siku moja hata Patelo atakuja na kinyundu mazee. Hey. But aidhuru ati beast mimi nare, tujue nani nare. Tujue nani wrong. Na pia history ya my interviews, interviewers, okay, interviewers wako sawa juu akiwaita zile maswali wanawauliza ni maswali zenye au wanataka ndio show yao iende. Lakini Patelo Master, ushafanya harusi, honeymoon, ulisema utafanya honeymoon mwaka moja so tunaweza kuelewa bado uko kwa honeymoon yako. Si uache kwenda interviews mzee, juu interviews zingine mnaenda sasa mnaanza kuka. By the way, mimi mkiweza fanya hivyo kwa show yangu mimi naenda wafukuza. Hata kwanza siwezi nikawaita juu mimi ndawafukuza. Juu mbona nyinyi mnaenda show alafu mnakaa ni kama mmelazimishwa, ni kama mmeshonelewa kukaa hapo hivyo. Hata vile mnajibu maswali kama show iwabambi, si muamke mtoke muende mtaani. Na pia interviews mwachane nazo juu hakuna kitu mnaenda kusema kwa interview. Juu sasa unajua sasa tuseme interviewer sasa ameita Patelo sasa aende aeleze ni nini ilikuwa ina happen hii wiki. Hii weekend sasa Patelo ako pale ako zile za beast mini wrong, nijue nani nare, captain, nipe Captain Morgan. Una die love like that? Hey, cause me die love like that. Mad G, Mad G jo, wewe ndio uko na akili kwa hiyo mbogi mazee, endelea kuishikilia. Wewe hata ndio unakaa at least mtu umejipanga jipanga. Hata saa zingine inakaa ni wewe ndio unakumbushanga Patelo, hey, Patelo, hey, unafaa uoge. Juu unajua pia ukipiga hizi vitu sana mazee, unakata unapiga mangwai sana, saa zingine kuoga inakuja inaanza kukua secondary. We bora tu mazee, we unasema kuoga ni mental, mental. Mi ni nare, beast mi ni nare. Unasema ah, mimi nioge na niko na ngoma safi. Wagwan, Patelo na D, big up mazee nyinyi wote. Wakudumu mazee, safisheni image. Like anyone mwenye amekuanga mbele yenu, mmeonanga akipiganga hizi vitu, mnajuanga tu vile career zao ziliishanga, na hawa watu ni wengi. Hiyo si discussion yetu have sahi. So nyinyi Patelo na D mazee, mchunge, msikue statistic ati mlikujanga ati kulikuanga tu na watu walikuanga waitangwa Patelo na D. Walikuanga wanasemanga wakudumu tutadumu mazee, walikuja hata mwezi imeisha kweli kutoka mfanye harusi, walikujanga hata hawakudumu. Ama sasa ilikuwa mdumu mpaka lini? Unajua pia unaweza sema wewe wakudumu watadumu mpaka labda expiry. We wakudumu bana, safisheni image mazee. Na Mad G, take career yako solo ya kimziki serious. Juu Patelo hakuna mahali mnaenda naye musically.